Na ni wewe hiyo pesa lazima urudishe. Unajiona sana wewe.
Msipigane, mketi tu, msipigane.
Niachilie, niachilie.
Kubwa sio utulize tu mabibi zako tu, hakuna haja wapigane.
Tuongelee kelele hapa. Natuliza nini hapa?
Nitarudishia.
Natuliza hapa. Sasa kwanza nataka wenyewe natuliza nini?
Baby girl, achana kupigana, acha kupigana. Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine. And if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. Don't forget to subscribe. This is where you learn different things, different days, how to survive, how to stay, and how to just read red flags in marriages. Taongea mengi sana. And just before I start, I want to pose the question of the day. How well do you know your partner? How well do you fall in love? And how well do you know to read red flags? Because this is a very saddening story of our brother who believed that he has been working his best, who believes that he has tried his best as a man, but you could all see what happened. Sikia kitu madam alisema, sitaki kuwa blame. Their kid is barely 1 year, hata akautoa hapo nje, ameholdiwa tu hapo kidogo. I wish hata ningekuwa naweza mtoa kwa kamera, ingekuwa hata you could feel the pain. And these are young parents who had a dream of living together. Now you could see what the mother is doing, but sitamjudge sana. Ako hapa, nimewaita, and I've even called the friends tukae chini, even for the sake of that kid, and we solve this thing the best way possible. Na sijawaita vita, ndio maana nasema shukran vile mmekuja. I've just come, we jaribu to understand without judging one another. We want to elewa ni nini imekuwa ikifanyika haswa, and I'll start with the gentleman because I believe you know both ladies. You know where you found your wife, you know your story best. Maybe you can take me through vile mmekuwa mkiishi up to where we are today. Asante sana.
Okay, thanks. I'm just on a told yesterday. Na huyu aka kamtu hapa, but this is not my wife anymore. Ile bro, mambo nilipitia jana, I was so disappointed na sikuwa hata na head, sikuwa hata kwa usiku, sikuwa na usiku poa juu yake. Mtu nilikuwa nimebelieve, but this story ilini hurt sana. Na huyu dem tulipatana na yeye, I think it was some 3 years, 2 years ago, 3 years ago, 3 years ago. It was a ceremony, alikuwa Asha. Nilimpenda tu, I liked her, tukaongea for a while. Hiyo time tukachange numbers. So after 3 months she got pregnant. Kakuja nikaenda kwao. So kuenda kwao, paro wake wako walitaka nikae na yeye. Walinishusha sana. Nikaona mimi sina nothing, niko down. So hata walitaka abort. Even herself alikuwa anataka tu abort. Unaona? So mimi kitu ni break, nikaamua kuchill. So nikamchukua, nika insist tu nimchukue, so akaingia box, nikampeleka kejani, tukaanza kuishi naye, tukaanza kuanzia bed sitter. Luckily I got a job West, nikapata job at least naweza kujisukuma, so tukaingia tuka push in kwa one bedroom, kajaribu vile naweza, nilimtunza as a good woman. She's just a housewife. I took her as a housewife. Si ati mimi ni narcissist zi. Nilitaka pia kuna nilikuwa nataka sitaki apitie shida mingi ndio watu kwao siku yetu wanaongea baya, unaona. I tried my best. Tukaishi naye vizuri. Sijui shida. Yeah, hakuwa na issue at first. So mimi nilikuwa ni mtu nimemzoea wazazi wake, sija hata kwa sijawahi enda juu ile story wazazi wake aliniambia ni hard sana, nisingerudi huko tena. So pia nikamchukua tukasettle na yeye. Things were working out well. Very well. So mimi hata sikujua jana kama such thing happen ati kuna siri huwa ananificha. Na si siri ndogo, unaona bro? Ni kitu ina hurt. Si kitu mimi siwezi chikilia na yeye. Unaona bro? Mtoto wetu mdogo, tuko na mtoto mdogo. She's doing her own things huku nje. Sijui nini anafanya. Mimi naenda job, nikirudi nampata, kumbe ameshafanya shughuli zake ametoka. Unaona bro?
Ila hata nikakuja nikafound hata kumbe mtoto huwa hakai naye. Mtoto anaacha mahali, yeye anatoka anaenda shughuli zake. Unaona bro? Hata jana kujua sana kwanza kuulizia. Unajua huwezi ulizia kitu nje kama hujaipata, kama hujakuwa na evidence. Juu si poa. So kuulizia nikaanza kuambia story zote about her. She's not a good girl by the way. She's not a good wife. Hata akitoka hapa sidhani kama ataipata bwana tena. Ataendelea tu na roho yake hivyo tu. Hivyo ndio venye ataendelea tu. She's not a good person.
Na nikuulize, hizi time zote hukuwahi jua they are communicating na rafiki yake hapo?
Our friend. Hii ni nguo ingine hata siwezi taka kuongelea kabisa. Hii huyu msichana, they are friends. No, naitwa Ashley. They are friends. So ile ukiona mtu at first unasoma tu msichana, unajua msichana mimi sidai kabisa issues zake, mimi sitaki ako close na familia yetu. Mtu anakaa tu destroyer, unaona? So nilishangaa tena jana. Nashangaa niaje tena watu wawili wanaongea na ni kitu nilimkataza. Nilimkataza na tena kitu fulani tena naona alimsema tena mtu nilimkataza tena bado mtu anaongea na tena mtu anamletea hizi issues zote kudestroy familia yetu, unaona? Ndio hii hapa dem mwenyewe anaitwa Ashley. Unaona vile anakaa mlevi kabisa, si mdem poa. Si msichana mpoa kabisa. Ametuharibia marriage vile ametaka. Sasa amefurahi, si umefurahia?
Na nikuulize hata kabla nimpatie time aongee. Did you know she has a laptop?
Sikuwaijua.
Hakuna red flag uliona hata kidogo? Hakuna.
Hakuna, hakuna.
Unarudi kwa nyumba by saa ngapi hivi?
Late saa 2:30, sometimes saa 3, juu jam sometimes
Kutoka.
kutoka West.
Na anasema asubuhi ni unatoka saa ngapi?
Asubuhi natoka 8, saa 1:30.
Na hujaiona hata hakuna jirani amekupatia clue then.
Sijawahi. Ndo jana ndo after all jana kupatana hizo issues zako kwa simu, ndo kuulizia hapa jana kwanza kuulizia hizo stories zote.
Baby girl, shida iko wapi? You have a good determined young man tu mwenye who has you.
Shida ni msichana. Shida ni mlevi huyo.
'Cause pia do you know siwezi blame huyo sana sana, 'cause hata even your wife niko very sure ako na akili zake.
Msichana anapoa kabisa.
What is the problem, baby girl, kwanza kabla ni kuruhusu Ashley uongee?
Huyu kijana hapa ananiona kama mtoto wake ama grown up. Anataka nishinde kwa nyumba like mi nikaa housewife, hataki niende job. 9 months I guess ni mtu anafaa kwenda job, mtoto ako 9 months.
Nataka nani mtoto?
Mtoto tunaweza acha mahali, so mi sijui rada yake, then pesa ananipea haitoshi. Yeah, I want more money.
Did you ever communicate that na yeye?
Yeah, nilitry kumwambia nataka kuingia job lakini hakuwa anataka. Anataka nikuwe housewife.
Si nilikwambia usettle kwanza ungoje. Si nilikwambia usettle kwanza ungoje mtoto wa grow.
Sasa na pesa yako haitoshi.
Ulishaisema itoshi. Wewe ulisema
Au unataka pesa ngapi ndikutoshe?
Nilikwambia. Pesa mingi.
Sasa shida yako na Ashley ilikuwa gani?
Ashley amekataa na pesa zangu na anataka nilipe
How much?
60,000.
Hiyo pesa ulitoa wapi?
Biashara zangu.
Biashara gani ni mnacho kwa nyumba?
na wake saa zingine.
Charlie kulipa hiyo 60,000?
Hapana.
Unaona akikulipa?
Eh, lazima nilipe. Leo hatutoki hata kama hajanipea hiyo pesa.
Ona nini na gaidi unataka upewe pesa zako. Si nilikuona. Uko sure msichana kuna pesa yako atakupea.
Eh, atanipea.
Ashley, shida iko hapo na hao marafiki zako wenye unawaharibia ndoa hata kama wakutaki uji.
Mi hata si marafiki. Si marafiki zangu. Kwa nawajua, mi siwajui. Alafu, mimi by the issues zenyu, mimi siku mnaniletea. And then mnaniita mlevi, mi nakaa mlevi?
Wewe ni mlevi unakaa aje?
Ama
Unaona vile nafanana kweli?
kuna pombe unanilipianga? Ni pombe yako nakunywa?
Wewe ni bitch, unaniambia nini?
Kuna place yako naendanga na kunywa hiyo pombe?
Wewe si ungetulia huko kirandara ukiendelea kuwa poko.
Nitulia, ati mi ni poko?
Unakuja kwetu kwa ndio yetu kwa nini?
Mi ni poko wako hapa?
Si nimekuona mambo na wife yangu achane naye.
Uliniona?
Si text zilikuwa kwa simu ama sikuwa?
Nilimleta kwangu? Nilimwambia kuja kwangu?
Text zilikuwa.
Nilimwambia ni text.
Nanipea hasira madam.
Nilimwambia ni text.
Nanipea hasira.
Nilimwambia ni text.
Nanipea hasira.
Mi nakaa madamu wako? Nakaa madamu wako?
Wewe ni ho, huwezi kuwa madamu wangu.
Sasa shida yako ni gani? Mimi vitu nafanya zinakuhusu na nini?
Wewe mbona unakuja kutuharibia ndoa? Mbona connect?
Naharibu ndoa yako aje sasa?
Bro, hatukuona kwa simu.
Nilimwambia kuja kwako.
Si alikuwa na text hizo vitu ama alikuwa nani? Si yule Ashley.
Ah, ah, nilimshika mkono nikamwambia text back. Nilimwambia ni text back. Alafu tena issues zenyu mimi msikuwe mnaniletea.
Hai kwenda huko.
Msiniletee, naenda wapi? Naenda wapi? Naenda wapi? Huku sihami na nitafanya venye nataka. Na kuna hata hii ati 60K yako mimi sikupei. Sikupei by the
Hey,
Hebu tulia kwanza.
way. Sikupei pesa yako.
unajua ni hii Kenya utajua mnajuana na watu wangapi. Lazima unirudishe hiyo pesa.
Wagani? Hata kama umelala na huyo chief ama ndo sio, nakuambia
Tunalalanga na wewe, unakuanga hapo
Eh,
usini
tukilala nao.
hebu. Madam, hebu kidogo tafadhali.
please.
Tafadhali.
Mimi siwe naongelesha. Niwe naongelesha? Ama kuna mdomo yako natumia kuongea? Ama kuna pressure unaniweka ndo niongee?
Bro, dem ananipea hasira. Unasema ndio anaongea.
Kuna pressure yako naongea ndo unipe?
Mambo na chief anaongelea ni amekaa na chief gani?
Shida yako ni gani? Ati chief alifanya. Ujue udem, umjui vizuri. Udem wamelala hadi na chief.
Wewe usinikatie saizi.
Umelala na kupatia
Hebu tulia.
Wewe.
nini? It is true.
Wewe.
Kwani naongea uongo? Ni uongo naongea? Ni uongo naongea? I make for her connections.
Nakuanga malaya na wewe.
I make for her connections. Malaya mgani? Kama mimi malaya, wewe ni malaya.
Unanifanyia connection. Si pia wewe uze yako upate pesa.
Pia wewe ni malaya ama? Kama mimi ni malaya, pia wewe ni malaya.
Hebu una excuse kwanza. Excuse kwanza. Tafadhali. Hizi ni gani nasikia?
Unaniita bebu wewe, mimi nakaa bebu wako saizi.
Mbona umheshimu tu na ni baba ya mtoto wako surely?
Seriously?
Mtoto mgani?
Mimi issues zenyu siku mnaniletea.
Tunajua kama mtoto ni wako.
Na wewe pia hebu Ashley.
Lakini aya, hata si wako. Huyu mtoi si wako by the way. Aje kwambia. Huyu mtoi sidhani ni wako. Bro, ushagongewa, mtoi si wako.
Wewe ni malaya sana. Kuna kitu unaongea.
Mimi ni malaya wapi?
Uko umeenda kwa ona jina vile unakaa kweli unajiona.
Mimi najua kitu naongea. Eh, hey, unioni? Unioni?
Hakuna kitu hapo sasa, hakuna kitu hapo.
Nini nimekosa? Nini nimekosa? Hakuna kitu nimekosa.
Kuna nini hapo? Wewe ulikufa kitambo.
Hakuna kitu nimekosa.
Ulikufa.
Kama nilikufa nafanya nini na wewe hapa?
Na hata nilikuona msichana kuna kwa nisikiza hizo siku zote.
Sasa kuongea na maiti.
Wewe unatembelea
Ah, wewe usiniambie ghasia wewe.
Wapi?
malaya iwe pia. Ona vile unakaa.
Na kama malaya kaa wewe.
Bro, unaona dembe anakaa. Bro, twende.
Unajua
Huyu dembe ni muone. Huyu dembe achana naye. Haka kamledi, haka tajiri hapa.
Ati kwani mimi namshikanga? Kuna pa unanilipianga ama kuna unanipelekanga naenda na kunywa?
Wewe anakupeleka wapi?
Na sasa shida yako ni gani?
Unajua tena kutangatanga tu hivyo tu.
Shida yako ni gani?
Enda usettle kama zako.
Kuna maisha ni settle nini? Nyinyi mmesettle kwanza? Nyinyi mmesettle ni nini hii? What is this? Nyinyi mmesettle? Hamjasettle. Kwa hivyo mimi msiniambie, hakuna mtu ananiambia. Hakuna kitu unanilipianga. Si bills unanilipia. Hakuna kitu unanipea. So maisha ni yangu. Mshughulike na
na pesa ya mwenzako si umpatie basi.
sympathy.
Mbona?
I'm not giving her. Simpei. Na hata sina. I use the money. Akitaka zingine akuje.
Unaongeaje wewe msichana?
Usinisumbue.
Unajua naweza kuta pesa hizo, unafikiria wewe ni nani wewe?
Usinisumbue. Simchape, simchape, simchape.
Hiyo pesa lazima urudishe.
Sikupei.
Unajiona sana
Wewe,
Msipigane, mketi tu msipigane.
wewe. Niachilie.
sikupei.
Niachilie.
Mkubwa sio utulize tu ama bibi zako tu.
Hebu muondolee kelele hapa.
Hakuna haja wapigane.
Sababu utanirudishia.
Natuliza nini hapa? Natuliza hapa. Sasa anataka wenyewe natuliza nini?
Baby girl, achana kupigana, acha kupigana. Mimi sitaki mpigana. Mimi nimekuuliza hizo pesa ulifanya biashara gani? Pia sioni. Pesa ulitoa, ni hizo pesa ulikuwa unafanyia na kuna vitu anafanya kwa nyumba na pesa.
Hakuna, I do everything.
Hakuna kitu unajua.
I do everything. Wewe nyamaza kwanza niongee.
Shida yako ni eti hakuna kitu unajua.
Bro, mimi I do everything kwa nyumba.
Ya pesa, ako na pesa.
Huyu dem hakuna kitu ana provide. Hata salt hawezi buy. Hata sugar
Na hizo pesa ulikuwa
Hiyo ni kazi
hawezi buy.
unafanyia nazo nini?
yangu kununua pesa.
Unaona, hawezi.
Hiyo ni kazi yangu.
Hata mwenyewe kujiteta hawezi. Ninunua kila kitu.
Kama wewe ni mwanaume, lazima unipee.
Sasa kuongea naongea.
Nilikuwa nataka kukutoka, sasa unataka kufanya. Utafanya.
So hata huku unajua ako na pesa mob sana lakini hawezi kuambia. Yaani hata hujui bibi, yaani hujui bibi yako, hujui bibi yako, hujui bibi yako.
Sasa kuniambia hata unaniambia nini? Ni lazima uniambie.
Wewe na wewe uache kuongea, unaongea nini?
Ako na pesa amesunda. Ati naongea nini? Mimi naongea ukweli hapa. Naongea ukweli, hakuna kitu naongea.
Unyamaze, ulishindwa na ndoa hadi una
Sasa kama nilishindwa nyinyi mnafanya. Sasa hata naona ikawa ni ishakulemea. Hata sioni kama utamake tena.
Mkubwa. Unaamuaje na hao mabibi zako? Mimi hata siwaelewi.
Bro, hii ni ufala, niacha niende. Ndio naona panakasirika bure.
Hata uende, lakini ujue ushagongewa.
Fuck you. Fuck you.
Hata nikifanya shida yako ni gani? Simbo.
Hivi ndio nyinyi mnakuwa ma best friends.
Mimi si best friend yangu.
best friend gani?
Huyu anakaa hii. Kwani nimekosa rafiki? Mimi niko na mabeshte wengi sana by the way.
Mabeshte wa gani?
Wengi sana.
Umalaya yenye uko nayo wewe, hautawahi olewa.
Wengi sana. Kama mimi ni malaya, kwani kama mimi ni malaya wewe ni nini?
Hautaiolewa.
Wewe si malaya.
Mi si malaya.
Wewe si malaya.
Si malaya.
Wewe ni nini? Na zenye nakuconnectianga, wewe si malaya.
Unanikonektianga nini?
Wapi?
Malaya mkubwa wao hadi una haya.
Nakuconnectianga. Kama mimi ni malaya ni malaya. Na nikiwa malaya shida yako iko wapi? Shida yako ni gani?
Kama
We shida yako
Kuna issue.
nyinyi kama hivi ndio mnaongea kama best, mimi siwezi wa advice. Muendelee tu na ubeshte yenu hivyo. Ni kama hii ndio your love language kama friends. Ndugu yangu, mimi naogopa Siasa nikatie tu hapo.